Mwezi wa 11 ambapo tuliweza Radio Baraka tulifanya tukio la miaka 10 ya redio, na katika miaka 10 ya redio tulikuwa na mgeni rasmi ambaye anaitwa Mheshimiwa Mary Mwanjelwa ambaye ni naibu waziri. Kwa hiyo walipofika pale tulisherehekea pamoja katika miaka 10 ya Radio Baraka, lakini haikuwa bure kwa sababu walipofika mheshimiwa alipata kuahidi zawadi ya godoro kwa ajili ya kumtunza, kumhifadhi dada yetu huyo hapa anaitwa
Zainabu Azizi.
Zainabu Azizi. Kwa hiyo ile ahadi imetekelezwa leo tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2019. Yeye mwenyewe kasafiri, lakini katupa mwakilishi ambaye ameweza kutekeleza na kutimiza ahadi hiyo. Kama mnavyoona siku ya leo kuna godoro hili hapa ambalo tunaamini kabisa itamsaidia dada Zaina kwa ajili ya kuendelea kumtunza katika maisha magumu aliyokuwa nayo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa hili alilolifanya pamoja na dada huyu ambaye yeye ndo amesimamia zoezi la kuweza kupatikana kwa godoro hili. Sasa niweze kumkaribisha pia mwakilishi wa waziri ili aweze kuzungumza machache kuhusiana na ahadi ambayo imetimizwa siku ya leo.
Kwanza kabisa mimi nami nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mungu, lakini kuwashukuru sana ndugu zetu ambao ni kioo cha jamii kuhakikisha kwamba mnawatafuta watu kama hawa. Manake bila nyie sisi tusingeweza kumfahamu Zainabu kwamba yuko mahali hapa, ana shida gani, ana uhitaji gani, lakini juhudi zenu na upendo wenu ndio uliosababisha kwamba Zainabu sisi tuweze kumfahamu. Na Mheshimiwa mbunge Dr. Mary Mwanjelwa, naibu waziri, yeye yuko Tanga kikazi. Sasa kwa kuwa aliahidi, yeye apendi ahadi ikae muda mrefu, anachoamini katika kuahidi, akisha ahidi atekeleze, ili na yeye aendelee kubarikiwa, aendelee kufanya kazi zake kwa amani. Lakini pia naomba nitoe wito kwa wanambeya na walio nje na Mbeya mtakao tusikiliza kwa wakati huu. Jamani, huyu dada tumeona mazingira anayoishi. Kiukweli kama Watanzania ambao tunaguswa, na naomba wengine waendelee kuguswa kwa vyovyote vile utakavyoweza kumsaidia huyu dada. Kiukweli mazingira tuliyoyaona huko ndani, ukimwangalia na dada alivyo, anahitaji msaada. Kwanza hana mtu wa kumhudumia, alafu mazingira tu yanayomzunguka ya kuishi bado kwake ni shida, alafu miguu yake hana uwezo wa kuweza kutembea akafanya zile shughuli zake za kuweza kumuingizia kipato. Kwa hiyo ndugu zangu, hebu tujitoe sisi tuliokuwa tumepewa uzima huu kwa wakati huu kuwaona wenzetu ambao wana uhitaji kama huyu dada alivyo. Mheshimiwa Mary Mwanjelwa amefanya hiki kichache, lakini tunaamini nyie mnaotusikiliza na wengine ambao mtaguswa, hebu fikeni muoneni huyu dada, angalieni mazingira alionayo, guswa, fanya lolote kwa ajili yake, na Mungu wa mbinguni atawabariki. Asanteni sana.
Sasa tumkabidhi godoro lake dada. Dada Zaina, hili ndio godoro ambalo umepewa na mheshimiwa dada yetu Mary Mwanjelwa.
Nashukuru sana. Mungu awabariki. Mungu aongeze nguvu. Mungu asiwache kunikumbuka. Nashukuru sana.
Asante sana.
Nakushukuru sana.
Asante.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Nawashukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Asante sana.
Asante sana.
Utupelekee salamu kwa Mheshimiwa Mary Mwanjelwa, mwambie Radio Baraka tunamshukuru mno kwa kuweza kukumbuka jambo hili, na tunaamini kwamba Mungu wa mbinguni ataendelea kumlinda na kumpa nguvu zaidi na kulitumikia taifa la Tanzania.
Amina. Amina.
Kuwasaidia watu kama hawa ni sadaka tosha kabisa mbele za Mungu.
Amina. Amina.
Kwa hiyo tunapenda dada yetu tufikishie yani kabisa salamu zetu za dhati kwa Mheshimiwa Waziri. Tunamwombea baraka kwa Mungu aendelee kuishi vizuri, lakini pamoja na wewe unayefanya kazi pamoja naye, Mungu awabariki wote kwa pamoja.
Amina. Amina. Amina.
Asante sana.
Asante sana.
Mungu awabariki na Mungu ambariki Mary Mwanjelwa.
Amina mama. Amina.
Naomba umsalimie sana.
Amina.
Mwambie nashukuru sana.
Amina mama.
Asiache kunikumbuka. Naomba msiache kunikumbuka.
Amina. Tutakuja, tutakuja.
Muendelee kunikumbuka.
Nimeshaona mazingira, tutakuja.
Nashukuru sana.
Nitamwambia twende uone kabisa ukajishuhudie na wewe. Usilie dada. Usilie, nyamaza.
Usilie, Mungu mkubwa. Mungu mbona anakupigania wewe? Pole Zaina. Pole Zaina, Mungu atakulinda tu.
Njema, usilie. Jilinganishe na Ayubu. Mbona Ayubu aliachwa na kila ndugu? Lakini ilifika wakati Mungu alitaka kujitukuza ili mtu mwanadamu asije akasema mimi ndo nimefanya.
Sasa kesho tunaweza tukaja tena.
Kuna mtu aliahidi mchele, si unakumbuka? Kwa hiyo kesho inaweza kawa ndio. Maana
Hata mimi nimeshajua nitakuja tu kumkutembelea.
Sawa sawa dada.
Mimi mwenyewe nimeshapafahamu. Nitamwambia kakaangu nisindikize kaka, twende, nitakuja tu.
Nikusindikize. Sawa sawa, hamna shida. Hamna shida.